Basi sasa due. Mtoto mzuri. Wewe. Mbona kama hivyo wewe? Sana. Kama kaa.
Eh.
Mzima. Basi nilikuwa na pale kwa napika pale kwenu. Umemaliza?
Ayo mali.
Huko nenda?
Nipenda huko SUA mara moja.
Ah, SUA unacheza mpira uenda kwa nani, kwa shemeji?
Ah, na kuna issue nda kuiangalia.
Ah, mimi kwa nataka nikuulize kitu.
Bila shaka uliza.
Hivi unaangaliaga nani? Uba.
Ndio naangalia.
Uba unaangaliaga. Taarifa habari hivi kifika ya saa mbili mbili usiku unaangaliaga?
Eh, naangalia.
Unaonekana kwa unasoma wapi?
Ah ah. Uko chini.
Ah, Mikocheni au chini?
Chini huko.
Nyinyi kwa familia yenu mko wangapi?
Tuko watatu.
Ah, watatu. Sisi kwenye familia yetu tuko wawili tu, mimi na dada yangu. Eh, dada yangu ndo wa kwanza kuzaliwa, mimi wa mwisho. Eh.
Sasa kaka, mbona sikuelewi? Kwa umenisimamisha hadi uniulize hivyo au kuna kitu kingine nataka uniulize?
Ah, hamna. Hivi kama mtu akikupa ua kama ile anamaanisha nini? Eh?
Ah, maanisha upendo.
Hebu lishike basi kwanza. Eh. Alafu chengine hivi dada, yaani kama mtu akikwambia nakupenda hivi anamaanisha nini? Anayekwambia I love you, wazungu anasema I love you.
Ndio hivyo hivyo anakupenda.
Ah, yaani kama mtu akikwambia hivi, yaani anataka namba zako, yaani ili anakupigiaga usiku.
Unajua kaka, mimi sikuelewi. Umenisimamisha hapa mara unaniambia sijui unaangalia habari, mara unaangalia huba, mara sijui mtu akikupa ua. Yaani hata sikuelewi point yako ni nini ambacho umenisimamishia hapa. Ongea ni kunakusikiliza.
Alafu jana unajua dadangu taarifa habari ya jana alikuwa anasemaje? Nani, Dar es Salaam mvua imenyesha. Yaani wewe acha tu.
Kaka, hebu ongea ulichonisimamishia.
Alafu nani, mimi mwenzako najua kuendesha gari, pikipiki, najua vyote najua.
Kwa hiyo ndio umenifaa mimi unipotezea hapa muda nisimame kwa sababu ya hivyo mafuriko, sijui taifa habari, si ndio?
Hebu leta kwanza ile ua. Yaani mtu akikupa ua anamaanisha nini? Mtu akikupa ua, yaani mtu akikupa ua anakuambia anakupenda.
Eh, kanalo.
Yaani kwa mimi hujanielewa tu. Mimi nakupenda.